Ukitembea na mimi,
Kuko ugendanye nanje,
na sio mimi tu, hata na wewe,
si jewe gusa, na wewe buriya.
ni kwa sababu mimi nimegundua hiyo.
Nuko je maze kumenya iryo banga.
Kuna mambo mengine huwa siombei.
Hari ibindi bintu ntarinda gusengera.
Imani tu nimeweka hapa.
Kwizera gusa nashize muri jewe.
Mambo mengine huwa siombei.
Hari ibindi bintu ntarinda gusengera.
Eti Mungu nipe mandazi.
Nangwe ati Mana, Mana mpa ibitumbura.
Ngumu.
Ibyo biragoye.
Haleluya.
Amen.
Mungu niponye.
Mana nkiza.
Alishanga niponye.
Yarankijije.
Magonjwa ikikuja naifukuza.
Ingwara zije ndazirukana.
Kwangu saa ingine huwa naamka asubuhi,
Iwanje mpora mvyuka mu gatondo, nama mvyuka mw'ijoro,
usiku naweka barriere.
nkashiraho ibariyeri.
Unajua mambo ya imani ni mambo ya roho.
Urazi ibintu by'kwizera ni ibintu by'impwemu.
Lazima uifanye katika hatua ya kiroho.
Ni ngombwa ubikore mu ntambuko z'impwemu.
Nasema mapepo ni nyote,
Nkaca mbwira nti abadayimoni ndababwiye mwese, ingwara, ubukene, ntimurengane kuri uyu muryango.
magonjwa, umaskini, msipite kwa mlango. Nasema kama kuna mchawi ambaye anatembeaga hapa,
Nimba hari umurozi ahora agendagenda hano, ntuzurengane ngaha,
usipite hapa. Basi na wapiti.
kandi ntibashobora kurengana.
Magonjwa yanakuja na oh, hii mlango
Ingwara ziraza zikavuga ati kuri uyu muryango, reka kirengana hirya.
imepita. Haujasoma katika Biblia
Mbega murabisoma mu ijambo ry'Imana
ya kuwa Mungu aliwaambia wana wa Israeli
yuko Imana yabwiye Abisirayeli ngo bashire amaraso ku miryango yabo.
waweke damu kwenye milango yao. Na nasema kuwa malaika wa kifo
Avuga ati marayika w'urupfu
atakapokuwa akipita, akiona damu atapita juu.
narengana aho hantu, nabona ayo maraso ku muryango, azoca arengana hejuru.
Sio kila mapepo zimekosa kazi zinakuja ingia kwa nyumba yako.
Si buri dayimoni zabuze icyo zikora zikinjira mu nzu yawe,
Zimefukuzwa mahali kwako ndio zinafikia.
zirukanywa ahantu zigaca ziza gutura iwawe.
Kuanzia leo hazitaingia.
Kuva uno munsi ntizosubira kwinjira.
Nasema kuanzia leo hazitaingia.
Kuva uno munsi ntizosubira kwinjira.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So anza kufanya hatua za imani.
Rero tangura kugira intambuko z'ukwizera.
Nilikuwa napea watu wengine ushuhuda mwingine.
Nariko ndatanga ukwizera ku bantu runaka.
Jana sisi tulisema tunaongea na pesa
Ejo sinavuze ko twavuganye n'amafaranga kandi tuvugana n'ibintu,
na tunaongea na vitu. Na kuanzia leo utaona pesa zinakufuata.
kandi kuva uno munsi uzokubona amafaranga akukurikirana. Ati zatangwe.
Zimeanza, si ndio? Hata mimi zimeanza.
Na mimi nanjye zatangwe. Nagerage nivuge buriya utasanga ndo hivyo tena.
Sio pesa tu, dada mwingine alikuja kwangu
Si amafaranga gusa, hari umwigeme umwe yigeze kuza iwanje ku rusengero,
kanisani. Akasema mimi pastor, mimi mambo ya kuolewa sitaki, wanaume wamenichezea muda mrefu.
aravuga ati pastor, je ibintu byo kurongorwa ntabyo ngikeneye kuko abahungu barankinishije rwose.
Nikamwambia hebu leta mkono wako.
Ndamubwira ati zana ukuboko kwawe.
Kaanzia kuanzia leo.
Ndamubwira nti vuga ati guhera uno munsi.
Okay, alikuwa ananiambia wanaume hawamuoni tena, sasa amekataa, hawataki tena.
Yambwira ati abahungu ntibakimubona kandi ko rero atakibakeneye rero.
Nikamwambia kuanzia leo, saa hii naongea,
Ndamubwira ati guhera uno munsi mbivuze, wana abahungu barakubona, ahantu hose uzorengana,
wanaume watakuona. Mahali popote unapita, yule ambaye anataka kuoa atakuja
wa wundi akeneye kurongora azoza mu izina rya Yesu.
kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Kesho kutwa akanipigia simu, pastor,
Aheze iminsi mikeya carantelefona ati pastor, ati abantu barangoye,
watu wananisumbua. Uko hapo nataka mme, pokea kwa jina la Yesu.
uri ngaho ukeneye umugabo mwakire mu izina rya Yesu.
Uko hapo nataka mke, pokea kwa jina la Yesu.
Uri ngaho ukeneye umugabo mukore mwakire mu izina rya Yesu.
Chochote unaongea kinafanyika.
Ikintu cyose uzovuga kizokoreka.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Dada mwingine akakuja.
Undi dada araza.
Unajua nimesema imani huja kwa kusikia, so ndawapatia ushuhuda mambo ambayo yamefanyika.
Navuze ni ukwizera kuzana no kumva. Reka ndabahe ibishingana by'ibyakoretse mbona.
So dada huyo alikuwa na shida kali.
Uyo mushikacu yari afise ingorane nini.
Okay, ana gari inahitaji assurance, hana pesa ya assurance.
Yari afise imodoka ikeneye assurance, nta mafaranga ya assurance yari afise.
Pesa za nyumba hana.
Amafaranga yo kuriha inzu ntayo yari afise.
Alikuwa anahitaji pesa kama zaidi ya $500 aweze kushughulikia mambo yake.
Yari akeneye amafaranga angana arenga nk'amadolari 500.
Kwa hiyo ni karibu emilio milioni desa.
Ni nk'umuriyoni urenga mu marundi, nk'umuriyoni n'amajana abiri mu marundi.
Sasa akapata ile pesa ambayo amepata ilikuwa dola kama 50 ambayo ni 5,000 ya Kenya.
Aza gusanga afise amafaranga angana n'5,000 by'amakenya cyangwa nk'idolari 50.
Akasema,
Aravuga,
akafikiria sasa hii itanisaidia aje?
acavuga ati: "None izi dolari 50 zimfasha iki?
Nataka zaidi ya 500.
Nari nkeneye amahera arenga dolari 500,
Na mimi nimepata dola 50.
nanjye mfise nk'icicumi cyayo, none biza kumfasha iki?"
Itanisaidiaje? Alipokuwa akifikiria fikiria, sijui alipata ufunuo gani.
Akivyiyumvira, sinzi ingene yaronse révélation kanaka cyangwa kwishurwa, acavuga ati: "Reka aya mfise ndayahe pasitori."
Akasema acha nipelekee pastor. Akaleta tukakutana katikati ya wiki.
Tuca turahura hagati mu ndwi,
Kuna mahali tu tulikutana, kisha baadaye akaniambia, pastor, nina kitu nataka kukuambia.
ari ahantu twahuriye, aca arambwira ati: "Pasitori, ndafise ikintu ngomba kukubwira."
Kaingia ndani ya gari lake.
Tuca turinjira mu modoka yiwe,
Na yeye amekuwa, kwa sababu yeye ni msaidizi wangu.
nawe niyo yari ari Bernard, urya n'umufasha wanje Bernard.
So ndio mara nyingi unaona nikiongea yuko nazungumzia kuhusu.
Kenshi niyo mpamvu iyo mvuga ivyo mvuga nca ndamuvugamo ko aba ahari kenshi.
Kisha dada alipotoa hiyo dola 50,
Uyu mwigeme atanze iyo dolari 50, arayampa, arambwira
akanambia kuwa nilikuwa nataka dola zaidi ya 500.
ati: "Nari nkeneye idolari zirenga 500, mugabo mfise aya 50, ntaco ari bumfashe.
Nimepata ya 50 yanisaidie. So nimeamua nikuletee.
Je nabonye ko noyakuzanira." Ndavuga ati ah, ndabwira ati: "Yazane."
Nikamwambia hebu leta. So nikachukua, ilikuwa noti 5.
Zari inoti zitanu, ndafata inoti zine,
Nikachukua noti 4. Nikamwambia hii noti moja
ndamubwira nti: "Iyi noti imwe ndayisengera kandi ndaza kuyivugana na yo."
nitaiombea na nitaiongelesha. Kisha chukua hii noti,
Nca ndamubwira nti: "Akira inoti,
peleka uende uweke kwa akaunti yako.
itware muri konte yawe.
Sio pesa ingine hii ambayo nitaombea.
Iyi noti, iyi noti ngira sengere niyo ujyana, pana ayandi mahera,
Peleka katika akaunti yako.
uyatware muri konte yawe."
Kisha kwa siku 7
Ndamubwira nti: "Rero mu minsi 7
utaona kile ambacho Mungu wangu atafanya.
uraza kubona icyo Imana yanjye iza gukora."
Ufunuo unakuja tu hapo
Ihishurirwa ryaje ubwo nyene,
kwa sababu ya maneno ya imani.
kuko amajambo yo kwizera.
Nikachukua noti, nikamwambia hebu shika.
Ndafata inoti, ndamubwira nti: "Akira."
Nikamwambia ndugu na wewe shika hapa.
Nca ndabwira mwene data uriya ati: "Akira nawe ngaha."
Nikamwambia ewe pesa, kwa jina la Yesu, utakapoingia ndani ya hiyo account, piga kelele, piga kelele, itisha pesa zingine kwa jina la Yesu.
Ndabwira ati: "Yewe amafaranga, mu izina rya Yesu, niwinjira muri iyo konte, tukoma induru, tukoma induru, uhamagarize ayandi manoti mu izina rya Yesu.
Amen.
Amen."
Pesa ina masikio.
Amafaranga afise amatwi.
Ilikuwa jeudi.
Yahari kuwa kane.
So dada hakuweza kwenda siku ya Ijumaa,
We amwigeme ku munsi wa gatanu ntiyagiye,
lakini akaenda siku ya Jumamosi,
acagenda kuwa gatandatu, ashira ya noti kuri konte.
akaweka hiyo pesa kwa account. So Jumapili kaisha,
Kuwa Mungu ararengana.
siku ya Jumatatu
Hama kwa mbere rero agiye ku kazi,
alipoenda kazini, mdosi wake akamuita kwa ofisi,
umupatro wiwe aramuhamagara mu biro, aramubwira ati: "Hari igikorwa wigeze gukora
akamwambia kuna kazi ambayo umefanya na imekuwa nzuri sana.
kandi cyabaye igikorwa cyiza."
Alikuwa amefanya inaitwa tenda, tunaitaka tenda, ni kama kontra wameomba mahali
Ni contrat bari bakoze ahantu bita tenda, Aca arabitora.
na wakaweza. Kisha akamwambia kuna pesa ambazo tumekuwekea hapa,
Aca aramubwira ati: "Hari amafaranga twakubikiye hano."
sio mshahara, sio mshahara wake, zaidi ya dola 1,000.
Ati: "Si umushahara, si umushahara wiwe, Yamuhaye idolari zirenga 1000.
Pesa zilisikia.
Amafaranga ntiyumvise none.
Nasema kuanzia leo.
Ndavuze guhera uno munsi.
Unajua mimi si